Wacha tugonge ni nani ambaye anatoka ndani, ni mwenyeji wetu ambaye amesababisha sisi leo hii tumefika Kigamboni. Tunagonga wenyewe wapo. Odi odi. Odi. Bwana K.
Karibuni bwana.
Unatongopea bwana, mimi nakaa Tandale Kisigo Mtogole. Kumbe aka Kigamboni K.
Hapana, hapana, sikai Kigamboni. Huko nimekuja kumtembelea.
Au unajenga?
Site yangu haiko huko kaka.
Au unakuja kuchukua kodi?
Hamna. Huku tumekuja kumtembelea mtoto wetu, mtoto wa mwanasimba mwenzetu, mtoto wa mshikaji wangu. Hii ni baada ya sintofahamu nyingi kutokea kwenye mitandao ya kijamii kwamba hapa tunamzungumzia Bwana Mudi. Bwana Mudi kufiwa na mtoto
Kuna jina ulikuwa unamuita Mudi Misiba.
Mudi Misiba. Bwana, yale ambayo alikuwa anaendelea niliamua kuingia in deep zaidi ili kuweza kujua ufunguzi wa jambo hili ni nini na kwa nini imetokea. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nilipata support kubwa kutoka kwa watu mbalimbali, hususan watu ambao waliniambia, bwana, mbona huyo mtoto mwingine alipostiwa yupo?
Kiarabu.
Achana na Kiarabu sasa. Ile ya Kiarabu si tulimbana? Akasema amebadilishiwa picha, akaposti picha ya mtoto. Nafikiri kama unakumbuka picha hii ilipostiwa hii hapa. Hii hapa. Unakumbuka hii picha?
Yes, alipost.
Hiyo ni peji ya Mudi. Huyu ndo mtoto ambaye alisema mwanamke wake amembadilishia picha. Kwa hiyo mtoto halisi alikuwa ni huyu ambaye ndo amefariki. Lakini Mungu sio Asumani wala sio Mzee Magoma. Baada ya kuposti hii picha pamoja na passport ya mtoto, wakatokea watu halisi ambao walinithibitishia kwamba mtoto pia mwingine aliyopostiwa yupo ni mzima. Lakini kwa bahati mbaya ama kwa bahati nzuri tumeweza kufika, na ndio maana leo unaniona niko huko Kigamboni. Tumeweza kufika. Lengo na dhumuni sio kudili na baba yake mtoto. Sisi hatujui kwa nini aliamua kufanya hivi na kwa nini aliamua kuvuka mipaka ya kibinadamu ya kufikia mpaka kuamua kutangaza msiba wa mtu ambaye yupo hai. Lakini mimi nilichokifuata leo ni kuja kumuona mtoto. Yes, kwa hiyo
Sio wa Tanzania tu. Wa Tanzania pia nataka umuone mtu.
yes, ni mimi pia na Watanzania. Na hii nimepata nguvu kubwa kwa sababu nimekuja na baadhi ya watu ambao pia waliona kwamba kuna uongo ambao unatengenezwa kuaminisha watu kwamba kuna jambo fulani, lakini pia mtoto ambaye tumeweza kupata historia yake kidogo, Mwenyezi Mungu alimpa maradhi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tunaamini sisi Watanzania na Wanasimba ni watu wenye moyo. Kama baba yake aliamua kuvuka mipaka ya kibinadamu na kuamua kutangaza kwenye hadhara umauti wa mtoto ambaye yuko hai, sisi tukasema inawezekana alikuwa na sababu, baba kama baba. Lakini sisi tulivyopata, au hususan mimi
Shikilia bango.
No. Sio kushikilia bango, kwa sababu niliona kuna kitu ambacho kinakwenda kutokea, sio kitu kizuri. Yes, mimi Mudi ni mshikaji wangu, ni mwanangu sana, ni mtu ambaye tunafahamiana na sina bifu naye, siwezi kuwa na bifu naye na haitatokea kuwa na bifu naye. Ila dhumuni langu ni kumuonyesha kwamba njia ambayo aliitumia haikuwa njia nzuri. Kwa hiyo kwa namna hiyo pia tuliona kwamba kuna kitu ambacho kumbe nyuma ya pazia kipo, ambaye ni mtoto, na kwa bahati mbaya mtoto ni mgonjwa, anasumbuliwa na maradhi mengi sana. Kwa hiyo tunaweza tukaenda ndani tukamuona.
Bi Mary yupo au Bi Mary aje?
Bemeli hajakuja bwana, Bemeli hajakuja, na naamini ningempa hii taarifa pia angekuja.
Tuzungumze na mama ama mzazi, mlezi wa huyu mtoto. Mara nyingi ama mara kadhaa Marehemu Ruge alikuwa akisema ogopa Mungu na teknolojia. Ni vitu ambavyo unatakiwa uviogope na uviheshimu sana. Baada ya Mungu, teknolojia inaweza ikakuweka sehemu nzuri, lakini pia inaweza ikakutoa sehemu nzuri na kupeleka sehemu mbaya. Mtoto mwenyewe ni huyu hapa. Hebu weka pale, mimi nichukue hicho kigoda cha Kitanga. Keki kimetoka Tanga. Hiki cha Mwanza. Bwana mtoto ni ndo huyu hapa, anaitwa nani?
Anaitwa Milham Hamid Hamis.
Milham, mashallah, jina zuri Milham. Milha. Milha kwa
Milham Hamid au Tunda.
Milha ni tunda. Sio tunda mani wala tunda kapachino. Sema kalala. Ana umri gani?
Ana miaka 3.
Miaka 3.
Miezi miwili.
Mama yake yuko wapi na alizaliwaje? Ni matatizo alimkuta akiwa hivi baada ya kuzaliwa ama amezaliwa akiwa na haya matatizo, na matatizo gani huwa yanamsumbua zaidi?
Huyu hajazaliwa na matatizo yoyote. Alizaliwa akiwa ni mzima. Kwa sababu tokea ujauzito nilikuwa niko nao. Niko nao mpaka amefikia tu amejifungua salama. Baada ya kujifungua,
Na muda alikuwa anazingatia hiyo mimba.
yes, alikuwa na attack tu. Wanajua wenyewe, sikutaka kuyafuatilia sababu lakini nilianza kumuona Mudi rasmi siku ambayo mdogo wangu yuko hospitali. Ndio nikamuona Mudi, akawa anakuja, tunakutana hospitali, tunaachana hospitali, mimi narudi nyumbani, mahitaji anatekeleza vizuri. Baada ya hapo alivyojifungua akawa anakuja, anaendelea kuja hivyo mpaka tukapanga 40 ya mtoto, mpaka tukafanikisha 40 ya mtoto. Baada ya kumaliza 40 ya mtoto, mdogo wangu akarudi nyumbani Vingunguti, kwa sababu kwetu ni Vingunguti. Kwa baada ya kurudi nyumbani akakaa, yeye akaniambia, dada, mimi siwezi maisha hapa. Kwa sababu awali alikuwa anaishi India. Alikuwa alikaa kule India katika hali za kutafuta. Kakaa India, alivyorudi ndio hivyo akabahatika kupata ndio mtoto. Kwa akaniambia siwezi. Ngoja nifanye tu mpango wa kurudi India. Naona mambo ya India sawa. Nikamwambia sawa. Kwa alifanya mwenyewe mambo yake akaondoka na mtoto. Nilimuomba kwamba muache mtoto, akaniambia Amilha nitaondoka naye, lakini Juma nitamhesabu na watoto wawili. Na wote ninao mimi hapa. Naona nikamwambia basi sawa. Nimefika safari akaondoka. Baada ya kuondoka haikumalizika mwezi. Hakufikishaga mwezi. Au kama amefikisha mwezi tuweke maximum ya mwezi. Huyu mtoto ndo akapataga matatizo. Kwa matatizo alompata huyu mtoto anajua mama yake. Mimi alinitumia tu picha akiwa yuko hospitali, ndio moja wapo hiyo inaonyesha Dakei ambayo picha imetupiwa ikiwa yuko hospitali. Moja wapo ni hiyo. Kwa hiyo baada ya hapo akatibiwa tibiwa kule.
Huu ni mwaka gani?
Ilikuwa 2000.
Picha ambayo inazungumzwa ni hii hapa.
Unaona? Kwa hiyo baada ya hapo wakaenda walipokutana na Mudi wakakabidhiana huyu mtoto. Kwa mujibu wao wanasema ilikuwa ni Kinondoni. Walipofika pale wakaambiwa hapa Mudi akai hapa. Unaona? Hakuwa anakaa hapa. Siku mliondoka, mliondoka wote. Ina maana pale Mudi ni sehemu tu ambayo alikuwa wamefikia tu, lakini sio nyumbani kwake.
Na hata kuwasiliana naye ikawa
Kuwasiliana ndio hivyo kwa Manati. Ingawa niongee uhalisia, nilikuwa nahitaji msaada wa huyu mtoto. Nilikuwa natafuta msaada wa huyu mtoto, lakini sikuhitaji kumzungumzia Mudi kwa chochote. Lakini kwa hichi nilichokiona choonyesha Dakei sijakipenda. Kwa sababu huyu ni mtoto ambaye mimi pia namtegemea kwa maisha yangu ya baadaye. Inawezekana akaprove au hata hivi hivi wapo wanaofanya maisha, wanaofanya kazi wakiwa walemavu. Umenielewa? Anaweza pia akanisaidia. Lakini leo hii unakwenda kumuua mtoto ambaye ni mzima. Mtoto ambaye we mwenyewe umemsahau, kumkumbuka kwako ni kwa Manati. Kwa sababu nakumbuka mimi mara ya mwisho moja nilitumia shilingi 50,000 tarehe 15 mwezi wa 12. Mwaka jana mwezi wa 12, kumbuka mwandishi, mwezi wa 12 mwaka huu bado hujafika. Mwaka jana mwezi wa 12 tarehe 15 ndo ananitumia shilingi 50,000.
ndio hela nyingi kutuma.
Akanitumia 50,000. Baada ya hapo hakunitumia tena pesa, nagombana naye baada ya mtoto kuwa amepata maradhi. Alipataga maradhi.
Allergy au
Na kuna ugonjwa tu ulipita upepo. Ulipita, watoto walikuwa wengi tu. Kwa hiyo huyu ikamwathiri zaidi. Umeona, nikagombana naye sana, nikamtumia meseji sana za masikitiko, nikamtumia meseji sana za kulalamika sana. Meseji ya mwisho mpaka nikamwambia Mudi, kwani ukimhudumia mtoto utakuwa upati riski? Utakuwa upati hela wewe au maisha yako yataendaje? Ndio akaniambia sawa anko, nitakutumia pesa. Nakumbuka mwezi wa 7 akanitumia tena shilingi 50,000.
changamoto kubwa za mtoto ama uhitaji wake mkubwa ni nini hapa nyumbani wakati ukiwa unaendelea na malezi?
Changamoto kubwa ambayo nilikuwa niko nayo, kwa sababu mimi mwenyewe sasa hivi sina biashara yoyote. Nipo tu Pampers. Pili ni swala la hospitali linaniumiza sana. Kwa sababu huyu anatakiwa ni hospitali mara kwa mara, Pampers zinamwathiri kwenye UTI. Umeona? Na uwezo wa kusema nitakuwa nampeleka hospitali kwa sababu huyu hana karatasi yoyote. Kwa hospitali ya serikali hawamtibii bila pesa. Na mimi ndo sina biashara, sina, yani ndo nimekaa namlea mtoto. Kwa sababu huyu sijaona mimi mtu wa kumwachia. Kila kitu kwake shida, kumlisha chakula shida, kukaa shida, kila kitu anatakiwa abadilishiwe. Maana anatakiwa akae na mtu ambaye ana moyo na mapenzi ya huyu mtoto. Umenielewa? Kwa hiyo ndio hivyo. Pamper, yani changamoto sana ni Pampers Na kikubwa bima. Kwa sababu na kingine ambacho nimekigundua hapa karibuni kuhusu macho. Unaona nimegundua kwamba macho pia haoni. Unaona haoni vizuri. Yaani haoni. Kwa sababu nilijaribu kumtesti nikaona kwamba haoni. Kwa hiyo hili swala pia nilikuwa nataka niliangalie kwa upande mwingine. Kwa hiyo baada ya hapo wakaenda walipokutana na Mudi wakakabidhiana huyu mtoto. Kwa mujibu wao wanasema ilikuwa ni Kinondoni. Walipofika pale wakaambiwa hapa Mudi hakai hapa. Unaona? Hakuwa anakaa hapa. Siku mliondoka, mliondoka wote. Ina maana pale Mudi ni sehemu tu ambayo walikuwa wamefikia tu, lakini sio nyumbani kwake.
Na hata kuwasiliana naye ikawa
Kuwasiliana ndio hivyo kwa Manati. Ingawa niongee uhalisia, nilikuwa nahitaji msaada wa huyu mtoto. Nilikuwa natafuta msaada wa huyu mtoto, lakini sikuhitaji kumzungumzia Mudi kwa chochote. Lakini kwa hichi nilichokiona choonyesha Dakei sijakipenda. Kwa sababu huyu ni mtoto ambaye mimi pia namtegemea kwa maisha yangu ya baadaye. Inawezekana akaprove au hata hivi hivi wapo wanaofanya maisha, wanaofanya kazi wakiwa walemavu. Umenielewa? Anaweza pia akanisaidia. Lakini leo hii unakwenda kumuua mtoto ambaye ni mzima. Mtoto ambaye we mwenyewe umemsahau, kumkumbuka kwako ni kwa Manati. Kwa sababu nakumbuka mimi mara ya mwisho moja ananitumia shilingi 50,000 tarehe 15 mwezi wa 12. Mwaka jana mwezi wa 12, kumbuka mwandishi, mwezi wa 12 mwaka huu bado hujafika. Mwaka jana mwezi wa 12 tarehe 15 ndo ananitumia shilingi 50,000.
ndio hela nyingi kutuma.
Akanitumia 50,000. Baada ya hapo hakunitumia tena pesa, nagombana naye baada ya mtoto kuwa amepata maradhi. Alipataga maradhi.
Allergy au
Na kuna ugonjwa tu ulipita upepo. Ulipita, watoto walikuwa wengi tu, kwa hiyo huyu ikamwathiri zaidi. Umeona, nikagombana naye sana, nikamtumia meseji sana za masikitiko, nikamtumia meseji sana za kulalamika sana. Meseji ya mwisho mpaka nikamwambia Mudi, kwani ukimhudumia mtoto utakuwa upati riski? Utakuwa upati hela wewe au maisha yako yataendaje? Ndio akaniambia sawa anko, nitakutumia pesa. Nakumbuka mwezi wa 7 akanitumia tena shilingi 50,000.
Changamoto kubwa za mtoto ama uhitaji wake mkubwa ni nini hapa nyumbani wakati ukiwa unaendelea na malezi?
Changamoto kubwa ambayo nilikuwa niko nayo, kwa sababu mimi mwenyewe sasa hivi sina biashara yoyote. Nipo tu Pampers. Pili ni swala la hospitali linaniumiza sana. Kwa sababu huyu anatakiwa ni hospitali mara kwa mara, Pampers zinamwathiri kwenye UTI. Umeona eh? Na uwezo wa kusema nitakuwa nampeleka hospitali kwa sababu huyu hana karatasi yoyote. Kwa hospitali ya serikali hawamtibii bila pesa. Na mimi ndo sina biashara, sina, yani ndo nimekaa namlea mtoto. Kwa sababu huyu sijaona mimi mtu wa kumwachia. Kila kitu kwake shida, kumlisha chakula shida, kukaa shida, kila kitu anatakiwa abadilishiwe. Maana anatakiwa akae na mtu ambaye ana moyo na mapenzi ya huyu mtoto. Umenielewa eh? Kwa hiyo ndio hivyo. Pamper, yani changamoto sana ni Pampers na kikubwa bima. Kwa sababu kuna kingine ambacho nimekigundua hapa karibuni kuhusu macho. Unaona nimegundua kwamba macho pia haoni. Unaona haoni vizuri. Yaani haoni. Kwa sababu nilijaribu kumtesti nikaona kwamba haoni. Kwa hiyo hili swala pia nilikuwa nataka niliangalie.